Jambo mtazamaji popote pale ulipo, na shukran sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Wikendi. Mimi naitwa Kanze Dena. Serikali imeimarisha juhudi zake za kuona kwamba sekta ya elimu inaimarika humu nchini. Haya ni kwa mujibu wa naibu wa rais William Ruto, na alikuwa akizungumza katika hafla ya kuchangisha pesa kwa ujenzi wa chuo cha mafunzo cha walimu cha Aberdares katika kaunti ya Nyandarua. Naibu rais alisema kwamba serikali imeongeza fedha za elimu bila malipo na kufikia shilingi bilioni 40 kwa mwaka kutoka shilingi bilioni 28 kwa sasa. Aidha, alisisitizia umuhimu wa wasimamizi wa shule kuona kwamba agizo la Wizara ya Fedha la kupunguzwa kwa karo katika shule za upili na umma linatekelezwa ipasavyo. Na pia alimwagiza waziri wa fedha kuhakikisha kwamba maagizo hayo yanawekwa katika gazeti rasmi la serikali.
Bado kuna mashule ambayo wanataka kuweka pesa ya school fees iwe ni kiwango ambayo wazazi hawawezi kufikia. Tumetoa mwongozo kupitia Wizara ya Elimu wiki 2 zilizopita, na nimeambia Wizara ya Elimu wa gazette the new fee guidelines.
Maafisa kupambana na madawa ya kulevya katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta wamemtia nguvuni raia wa Guinea na kilo 11.8 za dawa ya aina ya heroin zenye thamani ya shilingi milioni 35.5. Ramadi Diakite alikuwa akisafiri kutoka Arusha, Tanzania kuelekea Bamako, Mali alipokamatwa. Madawa hayo ya kulevya yalikuwa yanasafirishwa yakisemekana kuwa ni vipodozi. Mshukiwa huyo atafikishwa mahakamani hapo kesho, na kulingana na maafisa hao, visa vya aina hii vimezidi haswa na wasafiri wanaotoka Tanzania. Na msichana wa miaka 22 anayedaiwa kujeruhiwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakimsimamishia bodaboda katika kaunti ya Lamu amefariki. Margaret Njeri alifariki jana usiku baada ya wiki kadhaa hospitalini alikokuwa akiuguza majeraha ya kichwa. Mamake msichana huyo sasa ameachwa na deni la shilingi milioni 1.7 la hospitali, huku maafisa wa polisi mjini Lamu wakidai kuwa uchunguzi bado unafanywa ili kuweza kubaini haswa afisa aliyetenda kitendo hicho.
Basi akiwa amebebwa na bodaboda alikutana na polisi, ambaye polisi alipowaona wanakuja, aliposikia pikipiki aligeuza bunduki akarusha ili asimamishe bodaboda, lakini yule boda rider aliona, msichana wangu hakuona, boda akahepa, alafu ikapata msichana ikamwangusha chini.
Hatujaelewa vizuri, lakini ile tungeomba tu serikali tusaidie na kitu moja, we want justice, only that. Hatutaki mambo mengi, tuone tutasaidika katika kila hali.
Nimeishi kuambiwa it is just under investigation. It is just under investigation. Sasa mimi safari ya mwanangu nimekamilisha, maana amefariki. Sasa ningeomba hiyo serikali inionyeshe huyu mtu ambaye alifanya hiki kitendo. Hata mimi nina jambo la kumwambia, waniruhusu nimwambie. Na
Naam. Na naibu rais William Ruto ametoa onyo kwa wezi wa mifugo katika kaunti ya Baringo kuachana na biashara hiyo, la sivyo watakabiliwa na mkono wa serikali. Kulingana na Ruto, serikali imechoshwa na visa vya uhalifu katika eneo hilo na katika muda wa majuma mawili itachukua hatua kuangamiza wezi wa mifugo. Haya yanajiri wakati uhalifu katika kaunti ya Baringo unaongezeka.
Tumezungumza na wao for the last 1.5 years. Jana nilikuwa na mkutano na wabunge wote wa wafugaji yesterday.
Kanisa la Kianglikana humu nchini na muungano wa maaskofu nchini Sudan Kusini wametoa wito kwa pande zinazopigana samani nchini Sudan Kusini kutatua mgogoro kwa ajili ya wananchi ambao wanazidi kuathirika. Akizungumza wakati wa ibada katika kaunti ya Baringo, askofu mkuu wa Kianglikana Eliud Wabukala alisema kuwa kutokana na vurugu zinazoendelea nchini Sudan Kusini, watu wengi wamepoteza maisha yao na wengine kuwa wakimbizi. Viongozi hao wa kidini pia wanaomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati iwapo viongozi hawatafanikiwa. Sudan Kusini ilitumbukia katika vurugu mwezi wa Disemba mwaka 2013 wakati mapigano yalipozuka kati ya vikosi vya Rais Salva Kiir na waasi wakiongozwa na mpinzani wake aliyekuwa makamu wa rais Riek Machar.
This conflict has resulted in many people being displaced Internally, and also many fleeing as refugees in Kenya, Uganda, and Ethiopia. The conflict has denied them opportunity to return home and build their young nation.
Tukiachana na hayo ni kwamba Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe basi jana alisherehekea miaka 91 ya kuzaliwa kwake mjini Harare kwa sherehe iliyogharimu takriban dola milioni 1 na kuchinjwa kwa ndovu. Katika hotuba iliyotolewa kwa zaidi ya saa nzima, kiongozi huyo mkongwe kabisa barani Afrika alisema hataruhusu wapenzi wa jinsia moja nchini Zimbabwe, kwani hilo ndilo linalochangia kusambaa kwa virusi vya ukimwi na HIV. Baada ya hotuba yake, Mugabe alikata keki kadhaa, mojawapo ikiwa na uzani wa kilo 91. Maelfu ya wafuasi wake walimpa zawadi ikiwemo vifugo 90, huku mfanyabiashara mmoja akimpa dola 20,000 taslim. Wanachama wa upinzani hawakuhudhuria sherehe hizo wakisema wanashutumu kushindwa kwa Mugabe kuokoa uchumi wa nchi unaozidi kuzorota. Mugabe ametawala Zimbabwe tangu ilipopata uhuru wake mnamo mwaka 1980.
People cannot be suffering and even suffering from sanctions by the United States when the United States has lot of land occupied by their farmers, by their people as safari owners.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kuwa na wikendi njema.